Mama wamekuwa wengi nadhani kuliko wakina baba, na hii inaonyesha kwamba wako committed kiasi gani. Kama tunavyofahamu, wakina mama wana majukumu mengi sana ya kusimamia familia zetu. Wana watoto wadogo, lakini wamewaacha, wamekuja hapa. Hili ni jambo kubwa sana, na sisi kama viongozi tunalithamini sana sana sana. Kama mnavyofahamu, wiki hii tunaelekea kuhitimisha ile shughuli yetu ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa siku ya niwapongeze sana kwa wiki nzima ambapo tumekuwa pamoja. Tangu tulivyozindua wiki hii ya kuelekea siku ya Jumapili, kumekuwa na mtiririko wa matukio mbalimbali. Binafsi nasema kwamba yalifanikiwa sana. Tulikuwa siku ya Jumatano pale Manzese, sijapata kuona kama ule katika shughuli zetu za hamasa za Yanga. Kwa hiyo niseme tulifanikisha na tujipigie makofi. Jana kwa rekodi ya kipekee tuliweza kuchangia damu katika maeneo mbalimbali hapa ya Mloganzila, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba tumechangia zaidi ya uniti 500 za damu. Kwa kweli ni jambo kubwa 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 sana, na inasemekana ukichangia damu uniti moja unaweza kuokoa maisha ya watu watatu. Kwa hiyo uniti zaidi ya 500 tunazungumzia watu zaidi ya 1500. Kwa sisi kama Yanga, kama jamii ya Yanga tumefanya jambo kubwa, na tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu kwa kupitia sadaka basi atufanyia wepesi. Lakini kama mnavyoona siku leo, tangu asubuhi mimi binafsi nilifika hapa kama saa 12 na dakika chache sana, lakini niliwakuta watu wako hapa tayari. Hii ikionyesha kwamba jambo la Yanga lina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Niombe kuambia kwamba jambo hili la jogging kama nilivyosema huko nyuma na naendelea kusema tena, halina mwisho, ndio kwanza limeanza na ni mwendelezo mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiandae kwamba huu ndio utaratibu wetu mpya, huu ndio mwelekeo wetu mpya. Sisi kama wana Yanga, kama wana michezo, lazima tuguswe na afya zetu. Kwanza unaanza na afya yako mwenyewe binafsi, na wote tunafahamu kwamba mazoezi ni katika eneo kubwa sana la kuweka afya yako nzuri. Kwa hiki kikundi au hili zoezi la kufanya mazoezi siku ya Jumamosi au Jumapili si kwa sababu tu ya mashindano au mechi za kimataifa. Zoezi hili litaendelea na tulilianzisha sisi wenyewe na tumelibariki sisi wenyewe na sisi wenyewe tutaliendeleza, ama sio? Ndio. Sisi ndio kufanya zoezi hili life au liwe hai. Ni sisi wenyewe, hakuna mwingine. Kwa hiyo tunapopeana wito tukija, ina maana tumefanya zoezi hili limekuwa hai. Na lengo letu kama klabu, chachu hii ianzie hapa makao makuu. Kundi hili liwe la hapa makao makuu na baadaye litambae mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo natoa wito kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari vilivyokuwa hapa katika mikoa yote, wale waratibu wote wa mikoa Tanzania nzima, waratibu wote wa Yanga wa mikoa Tanzania nzima, hakikisheni mnaunda makundi ya jogging kama hili hapa na muanze kufanya mazoezi kama tunavyofanya sisi hapa makao makuu. Tunapokuja mikoani huko kwenye michezo mbalimbali ya klabu, basi tuwakute makundi haya na tuendeleze. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwaambie kwamba ndio kwanza tumeanza. Tutaendelea kufanya mazoezi, moja kwa faida yetu sisi wenyewe, lakini mbili ni kwa ajili ya kuenzi ile kauli mbiu yetu ya klabu kwamba hii ni klabu ya michezo. Sawa jamani? Sawa. Kwa kumalizia, kama mnavyofahamu, tumeshakula ng'ombe mzima, tumebakisha mkia. Na mkia wenyewe kutokana na utamu wa mkia, wale wanakunywa kunywa supu wanajua supu ya mkia utamu wake. Kwa hiyo imewekewa siku maalum ambayo ni siku ya lini? Ya kesho. Kwa hiyo jamani, kesho tunaenda tukamalizie shughuli tuliyoianza. Alama tuliyoiweka, mazungumzo wiki yote yamekuwa ni Yanga, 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 Yanga. Sasa tutakuwa tumefanya jambo la hovyo kabisa Kama kesho hatutakwenda kumalizia kunywa supu hiyo ya mkia. Kama mnavyojua kesho ndio siku yetu. Mimi nadiriki kusema kesho tunakwenda kufuzu. Kesho tunakwenda kufuzu robo finali. Tunakwenda kuweka historia ambapo kwa miaka hivi karibuni haijaonekana. Kuna watoto wamezaliwa hawajawahi kusikia Yanga ikicheza robo finali. Kwa sisi sote hapa tuwe sehemu ya historia hiyo. Na kuwa sehemu ya historia maana yake ni nini? Maana yake utakuja kumwambia mwanao mwaka 2023 wakati Yanga inamfunga Mwarabu uwanja wa Mkapa na kufuzu kucheza robo finali ya kombe la Shirikisho Afrika, mimi nilikuwepo uwanjani. Hiyo ndio nini? Ndio historia. Sio unamhadithia, unasema mimi nilikuwepo uwanjani. Kwa sisi sote hapa ambao tumejitokeza, tuhakikishe tunawashawishi na wenzetu, tununue tiketi zetu. Imebaki siku ya leo, kwa sababu mimi nahesabu siku ya leo, siku ya kesho ni ya kuingia uwanjani. Imebaki siku ya leo, tununue tiketi kwa wingi, kesho tukawe sehemu ya historia. Naamini kabisa tukiamka Jumatatu kama ikitupendeza, tunaweza tukaomba pia ikawa siku ya mapumziko, kwa sababu full shangwe ya kesho itakuwa sio nini, sio ya kitoto, sio ya kifani. Wamekuja, wamefika na mchecheto, na sisi tunatakiwa tupigilie hapo hapo kwa nguvu tulizokuwa nazo, kwa afya hii tuliyotengeneza, basi kesho tukashangilie kwa nguvu sana, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata nguvu, tunawatia moyo pale ambako mchezaji alihisi anataka kusimama, kelele zetu na ushangiliaji wetu utamfanya akimbie zaidi. Tuna jambo moja tu kesho, tuna jambo la kwenda kushinda. Kwa hiyo tukitoka hapa turudi nyumbani, tuandae jezi zetu, tujiandae vizuri kiakili, kisaikolojia, tutumie siku ya leo kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atuamshe salama, awajalie wachezaji wetu afya njema. Manake mambo ni mengi bado duniani hapo. Unaweza ukashangaa Mayele kesho kaamka tumbo linamuuma. Kwa Mwenyezi Mungu afanyaje? Awakinge. Tumuombe Mwenyezi Mungu awape afya nzuri, walale waamke salama, kesho wakafanye kile ambacho wanakifanya vyema siku zote. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nisiwachoshe sana, najua kuna wengine wanatoka mbali.
Tutangazia kwa sababu Jumapili na Jumamosi mna jogging. Lakini tunaomba kesho pumziko sababu ya nguvu ya kwenda uwanjani.
Hamna jogging Jumapili.
Kuna wengine wanajua ipo kwa.
Kwa hiyo na nimeona hapa kuna wengine wanatoka mbali sana, kuna watu wanatoka Chamazi hapa na wamefika hapa kabla saa 12. Kwa kweli huyu mama hapa jamani, huyu mama kwa kweli ananikosha sana. Na mimi binafsi kama ulikuwepo, mimi binafsi kabla msimu huu kuisha nitamtafutia tuzo maalum. Yaani anakaa mbali kweli kweli, lakini katika watu ambao hawajawahi kuchelewa sehemu yoyote ile kwenye shughuli ya Yanga ni huyu mama hapa. Nimeanza na huyu kwanza. Bishaka unaona wivu? Hii inaonyesha kwamba hii timu inapendwa, hii timu ina nini? Ina watu. Kuna jamaa zangu wa Tegeta hapa. Hebu fikiria mtu anatoka Tegeta saa 12 yuko Jangwani. Utafikiri vile ana biashara kwa nini ya kuuza nini sijui. Kwa hiyo jamani, mimi naamini hii jogging itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo siku ya kesho tunapumzika, tunajiandaa kwenda uwanjani. Yaani wewe hata kuna jirani yako au mbaya wako anakuchokoza chokoza, kesho usikasirike. Yaani mtu akikugusa mwambie na jambo langu. Niache, yaani sitaki nikutolee hasira wewe. Hasira zangu mimi wapi? Kwa Mkapa. Baada ya hapo sasa, kama una kiporo chako cha ugomvi kinaweza kukirudia, lakini kesho taratibu tutulie kabisa. Kwa kesho hatufanyi shughuli yoyote, tutatangaziana baada ya mechi ya kesho kuhusu jogging yetu. Matangazo yote kuhusu jogging yatatolewa kwenye peji rasmi ya klabu. Sawa bwana Lwatan? Kwa tutakuwa tunaambiana jamani, Jumamosi tarehe fulani tukutane, tunaendelea na zoezi letu. Kwa hiyo msisikilize matangazo pembeni pembeni. Hii ni jogging ambayo inaratibiwa rasmi na uongozi wa klabu na matangazo yake yatatolewa Kupitia page za klabu na baadhi ya viongozi wenu tutawapa taarifa rasmi. Kwa hiyo kama alivyosema mwalimu wetu hapo, kwa yeyote ambaye hana raba basi ajiandae atafute raba. Yule ambaye hana tracksuit au bukta nzuri ya kukimbilia ajiandae akanunue bukta ya kukimbilia. Fulana ya kukimbilia ni jezi yote ya Yanga. Unaruhusiwa kuvaa jezi yote ya Yanga. Huko tunakokwenda baadaye taratibu tutaweka jezi maalum, uniform maalum za jogging. Basi kwa kusema hayo, kwa kumaliza hayo, niwatakie mapumziko mema, niwatakie safari njema huko tunakokwenda nyumbani. Hapa DJ atatuendelea kututumbuiza tumbuiza kidogo, basi wale tutakao kuwepo hapo wanaweza kawepo wakapiga piga story, wakati pale tunaendelea kununua tiketi taratibu taratibu. Niwatakie safari njema nyumbani, niwatakie ushangiliaji mema siku ya kesho. Tukutane kwa Mkapa. Kwa Mkapa full house, full shangwe. Kwa Mkapa full house, full shangwe. Asante.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.